Watakthuru hinaha asbabu an-nizaa wal khilaf, na ndio kuona sababu za watu kuzozana zimekuwa nyingi katika majumba kama haya. Watu waishi na dhiki, balaa, sio ishi na mashetani tu. Nyumba inaweza pita mwaka haijasoma Suratul Baqara ndani yake, wakati Mtume salama ametuhusia na kutuambia fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasra. Kuisoma Suratul Baqara ni baraka na kuiwacha ni khasara. Wala tastati'uha al-batala ay sahara, na wachawi hawaiwezi hii sura, Suratul Baqara. Walajabu hina yashtaki ba'd an-nas min ba'd al-balaya, ajabu alafu wapata baadhi ya watu waje kukushtakia baadhi ya mabalaya na wapata kasihr, watu kufanyiwa sihr, wal-ain wal-mas, kupatwa na jicho baya na masi ya shetani. Na mtu akwambia mimi sijui vipi bwana, nyumbani pale mtoto wangu najaribu kusomewa ruqya na kwenda kwa sheikh fulani sheikh fulani. Kuna mmoja aje kulalamika, alafu hapo hapo waje kupita siku moja wasikia watu wapiga ngoma, kuna nini? Birthday, watu washerehekea birthday, ngoma hapo zapigwa, wanawake huko ndani ya nyumba wapiga kelele mpaka nje watu wasikia. Alafu huyu huyu yule baba alikuja kushtakia wewe akwambia kuna binti yangu sijui ana masi, najaribu kila njia haitoki nini. Ah, wewe huna wasiwasi wewe na masi wewe, wala sihiri wala chochote. Wewe waishi nao ndani ya nyumba, wewe wawaalika swa, yani kama wapita pia ndoni kuna fujo kweli ndani ya nyumba ya mangoma na nini na balaa. Sasa vipi nyumba kama hii wewe washtakia nini wakati wewe ndio wafungua milango ya mashetani katika nyumba? Wa baituhu yakhlu min kitabillahi azza wa jalla wa min al-adhkar wa min athari ar-ruqya, na nyumba ndani yake hamuna kusoma kitabu cha Allah wala kufanywa adhkar wala kusoma ruqya. Falmaasi sababun limahqi an-ni'am wa mahqi barakati al-ilmi wal-amali wal-umri wal-rizq. Maasi ni sababu ya kuondoa neema na kuondoa baraka ya ilmu na amal na umri na rizqi. Faliyahris az-zawjani ala an-nadhari ila ma yuqarribuhuma ila Allah azza wa jalla, wawe na pupa mume na mke katika kufanya yale atakayowakaribisha wao na Allah azza wa jalla, wa ila dinihi, na kujikaribisha na dini yake. Fadhaka miftahu as-saada wa sababu an-najahi wal falah, ndio funguo ya furaha katika majumba yetu na ndio sababu ya kufaulu, ndio sababu ya kufaulu. Kwa jambo la kwanza kabisa linaloleta matatizo ndani ya nyumba ni udhaifu wa kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala katika upande wa mume na mke.